Ambao moja kati ya kitu tulichosikiliza kwenye risala yetu imetaja 2024 shule yetu ya Iganana kitaaluma kwa wale wahitimu wa form 4 kidato cha 4, na maanisha ilikuwa shule ya ngapi kwa halmashauri? Ya tatu, si ndio? Lakini kwa Tarime mji ikawa ya kwanza. Iganana oye! Iganana oye! Wazazi tumepoa, ni jambo la kujipongeza kwa sababu walimu wetu wanaonyesha ushirikiano mkubwa, lakini wanapambana kwa ajili ya wazazi wetu. Hapo vipi? Hapo vipi jamani? Nawafurahia sana na nafurahi kwa sababu nipo nyumbani. Kama alivyonitambulisha awali makamu mkuu wa shule, naitwa Mussa Ryoba, si ndio? Nimefika hapa nikiwa na furaha sana kwa sababu hizi shule ndizo zilizotulea. Nimefika hapa, wapo walimu wangu, lakini pia nayo familia yangu ambayo nimesoma. Shule niliyosoma mimi ni shule ya kata, inaitwa Rep Sekondari. Lakini kipindi nasoma, moja kati ya mwalimu wangu aliyenifundisha hivi sasa anafundisha hapa Iganana Sekondari. Naye si mwingine ni mwalimu Mwema, si yuko wapi? Nimemuona mtaa fulani. Moja kati ya walimu walionifundisha lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nimefurahi kumuona. Hiyo inatufundisha kwenye haya mazingira yetu tunayokuwa tunasoma, tunatengeneza familia za kesho, si ndio? Kwa hiyo yawezekana huyu unayesoma naye sio familia, lakini mwalimu unayemuona leo amekaa hapa akawa familia kwako, sawa? Kwa hiyo tupambane, lakini kikubwa tuheshimiane. Kwa hiyo niwahimize sana ndugu zangu, wadogo zangu ambao mmekwenda kumaliza leo. Nyinyi ndio watu wetu rasmi leo. Nyinyi ndio wali wetu. Lakini la kuasa sana, tulikuwa tukisubiri miaka 4 tuhitimu, si ndio? Kwa hiyo miaka 4 ile tuliohitimu, ndio maana watu wanasema kusubiri ni jambo gumu sana. Sawa? Kusubiri ni jambo gumu, lakini ugumu unakuja pale ambapo unakuwa hujui unasubiri nini. Kwa sababu pale unapokuwa hujui unasubiri nini, wewe unakuwa tu ni msindikizaji. Sawa? Lakini unapokuja kuwa unasubiri nini, utajiandaa kupata A kwenye physics, sawa? Na utakuja kufanya presentation na practical kama wengine walikuwa wanafanya hapo mbele. Si ndio jamani? Kwa hiyo tujitahidi sana sisi kama shule, tuhimizane kusoma, lakini pia tupendane. Sawa? Pale ambapo mimi ninacho cha kwangu, tushare na wengine. Form 4, si kama tunasikilizana. Mnanisikia vizuri wadogo zangu? Tuhimizane kusoma, lakini kwa hichi kipindi ambacho kimebaki tunaita kipindi cha zimamoto, sawa? Kwa hiyo lile unalolifahamu, hata lile usilolifahamu, ushirikiane na wengine. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini pia niwaombee hata kwenye mitihani yenu, mimi naamini mtafaulu, sawa? 2013 mwezi kama huu nilikaa hapo nyinyi mlipokaa pale Rebo Sekondari. Na good enough mwalimu wangu yupo na alinipa moja kati ya cheti cha zawadi. Mimi ndio kwa distinguished student. Nilikuwa mwanafunzi wako bora, atasema huyu. Kwa wanafunzi wote waliohitimu wanafunzi 213. Kwa hiyo hii inatia moyo hata wewe uliyekaa hapo, kesho utasimama hapa, kesho utakaa ofisi nyingine, utakuwa msimamizi wa uchaguzi kama alivyo mkuu wetu wa shule, utakuwa mgombea ubunge kama alivyo dada yenu hapa, si ndio? Iganana oye! Kwa hiyo tuhimizane kufanya yale ya msingi. Lakini kwetu sisi wazazi kuna muda ambao haya tunayosikia si mazuri kuyasikia masikioni kwetu. La kwanza ni hili la hao wanaohitimu leo. Walikuwa wanafunzi 214, lakini leo wanaohitimu ni wanafunzi 116. Si taarifa nzuri sana hata kwa sisi wazazi. Kwa sababu kama tunao wanafunzi wetu wa kidato cha tatu, cha pili na cha kwanza, alafu leo wanasikia haya, maana yake hata wao wanaona kwamba kuhitimu sio lazima, si ndio? Lakini serikali yetu imekuwa ikijitahidi kuleta hizo hela tunazoziona za ruzuku kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Basi tusiwakatishe tamaa, lakini pia tuhimizane sisi wazazi kuhakikisha hawa watoto wanaokuwa wanakuja shule tunawafuatilia na sisi, maana sisi tusingefuatiliwa tusingekuwa hapa leo mnamuona Musa, si ndio? Kwa hiyo wazazi sasa nasema na nyinyi tujitahidi sana, kwa sababu moja kati ya sababu iliyotajwa kwa nini wanafunzi hao hawaja, kwa sababu ni kama nusu, ni wanafunzi 98 ndio ambao waliotajwa kwenye risala. Sasa kama ni 98 ni wengi, wako wapi? Si ndio? Waliopo nimeambiwa sababu mojawapo ni utoro. Sasa kwenye utoro mwalimu peke yake hawezi, kwa sababu hawezi kuja kumfuata mtoto wapi? Nyumbani. Lazima sisi wazazi tujitafakari, tutengeneze kizazi kijacho. Awe huyu ndo waziri mkuu wetu, atokee kwako, atokee kwetu, na sisi wa furaha kwetu. Iganana oye! Tujitahidi sana wazazi kuwahimiza hawa wadogo zetu, tujitahidi sana kukumbushana majirani, lakini tuhakikishe kile tunachokiazimia tunakipata.
Kwa sababu mzazi leo kama umefika umri ulionao leo, sasa hivi tunasema unaenda chini. Kitu pekee cha kuweza kujivunia ni sisi watoto wenu. Sasa kama hao 98 waliopo hapo, yawezekana mmoja wetu akawa ni wa kwako. Si taarifa nzuri. Lakini mwingine wametaja sababu mojawapo ni wengine walikuwa na walipata ujauzito. Sasa hili muda mwingine hatulifumbii macho, kwa sababu kama tutalifumbia macho leo, na maana kwamba tunazalisha kizazi kingine tena, kesho watabeba mimba wengine 98, wengine 102. Manake tunaendelea kudumaza elimu katika mji wetu wa Tarime mjini. Na sisi tunataka elimu ya mke, kwa sababu kama tulikuwa tunamaliza 210 na ngapi kwenye shule ya kata na shule yetu ni mpya 116, tunatamani 2026 2027 iwe mara mbili yake. Lakini sasa hawa walimu hawawezi peke yao, lazima sisi tuwasaidie ili waweze kufika pale wanapotarajia. Hawa wana ndoto kubwa sana muda mwingine, lakini zile ndoto muda mwingine zinakuwa ni za kushtua, za maji baridi, maji moto, hizi zinakuwa za vuguvugu, kwa kuwa kwenye umri huu wanakutana na mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi wazazi lazima tujitahidi sana kuhakikisha hawa watoto tunaokuwa tunawachia wanaenda shule. Hata ukiwa na namba moja huyu mwalimu, awe ni mwalimu wake wa darasa, mwalimu wake wa somo fulani ambaye labda ni kutoka kabila lako wewe, ni vizuri kumfuatilia mtoto, sawa eh? Kwa hiyo tujitahidi sana baba zangu, hata siku nyingine tunapokuja kujaza majukwaa, umekuja kwa ajili ya jirani, mtoto wa ndugu yoyote, ufurahie kumuona amekaa pale. Kwa sio tusio wale wanaokuwa wanaishia njiani tukafurahia tu, lakini lazima tuhakikishe hili linakomeshwa, kwa sababu serikali yetu imekuwa ikiyasema, lakini changamoto inayokuwepo ni kwetu sisi wazazi, kwa kuwa tunakumbatiana. Nani mambo ujauzito mtoto wa fulani, ile familia itaniona ndivyo sivyo. Kwa hiyo muda mwingine unayafumbia, mwingine anazalishwa, mwingine na mwingine na mwingine mpaka unafika 98. Lakini hata sisi walimu tusiyafumbie macho, kwa sababu kama 98 hawa waliofika, wazazi kule nyumbani wameenda. Bahati mbaya au nzuri, inawezekana mama yangu baba yangu hajaenda shule, kwa hata kumwambia asimame pale polisi anaogopa. Kwa hiyo lazima tuwasaidie, tuhakikishe hichi kizazi ambacho tulichonacho tunakilinda kwa elimu yetu tuliyoipata, tuwalindie watoto hawa mama zetu sisi, kesho na kesho kutwa wapate watu kwa ajili ya. Kuna mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, ama ni kakaangu Harry James, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana, aliwahi kusema akasema, duniani tunao marafiki wa aina nyingi, lakini yeye anachoamini ni tuna marafiki wa aina mbili. Tunao marafiki wa nafasi na marafiki wa majina yetu. Hapa mimi nasema nanyi wazazi, kwa sababu kama tukiweza kujitafakari sisi wazazi leo tumefika hapa kwa ajili ya watoto wetu, basi tutaweza kutatua hii changamoto iliyopo hapa. Nasimamia hapa muda mrefu kwa sababu yani inasikitisha sana kama nusu hawajamaliza, wengine wako mtaani, alafu sisi wazazi tupo hapa. Kwa hiyo rafiki wa kwanza akasema ni rafiki wa majina yetu. Kwenye nafasi ya majina yetu tunao marafiki wa mbili. Tunao marafiki wa familia. Familia zetu ni hawa ambao leo naitwa Mussa Ryoba. Hiyo ni familia yetu ya baba yangu mimi. Maana natambulika kupitia wazazi wangu. Kwa hiyo cha kwanza mzazi namtambua kwa nafasi yake, alinipa jina yeye, ndio natamba nalo saizi. Lakini sehemu hiyo hiyo ninao sasa nafasi mimi kama niliyesimama hapa, mimi mzazi sasa niliyezaa, familia yangu inatambulika kupitia mimi. Kwa hiyo tunao majina, nafasi sehemu ya majina, lakini nafasi sisi kama familia sasa. Lakini sehemu ya pili ni hizi sehemu zingine za mafanikio yetu tunayoiona, hizi nafasi. Kwamba mimi kwa sababu nina cheo fulani, nina jamii kubwa inayonizunguka. Lakini jamii hiyo hiyo sasa ikipata hivyo inavyopata kwako, kwa mtu mwingine inakuhama. Lakini hao watoto ambao tunawaacha hawatakukimbia kamwe. Watakusaidia wewe mzazi, watahakikisha mama na baba leo na kesho usikae kwenye nyumba ya tope, atakujengea nyumba ya bati. Iganana wewe. Kwa hiyo wazazi wangu tulichukulie swala hili kwa uzito wa aina yake. Hata tunaporudi nyumbani tukawa mabalozi wazuri. Tuhakikishe tunatengeneza kizazi chetu, lakini tunakisimamia, tusitawanye familia. Iganana wewe. Wazazi safi. Niombe sana mama zangu, ili tuwe modo wazuri sana kwa watoto wetu. Tukapige kura ili walau tuifanye kura hii tubadilishie Tarime mjini. Hapa tulipo wote naamini inawezekana asilimia inawezekana 60 mpaka 70 tukua tunatokea hapa nyumbani, si ndio eh? Tusaidizane, tusemeshane, lakini yale ambayo ni mapungufu tubebeane. Sawa eh? Ili tusaidiane, tupigiane kura kwa yule unayeona muda mwingine kile anachokueleza sicho, Lakini unaamini inawezekana kesho akabadilika. Tusaidiane, tukipe heshima, tuupe heshima mji wetu wa Tarime mjini, lakini tukawa mabalozi wazuri, tuhimizane, amani itawale ndani ya mji wetu. Mji huu
Kila lililo la heri, muweze kuziishi ndoto zenu. Wapo ambao wataenda kidato cha tano hapa, kuna wengine wataenda vyuo vya kati, kuna wengine wana ndoto za kufanya vitu mbalimbali, kwenda kozi fupi na kufanya mambo mengine, lakini katika yote kupata ajira na kuijenga taifa letu. Wosia wangu kwenu, wazazi wenu na walezi wenu wamejitoa sana kuhakikisha leo mnahitimu kidato cha nne. Vivyo hivyo, walimu wa shule Iganana wamejitoa nyakati zote kuhakikisha wanashirikiana na nyie kuwafundisha na kuhakikisha mnapata elimu iliyo bora.
Yetu ina changamoto nyingi kwa sasa, lakini hatuwezi kuleta changamoto nyingi sana kwako. Tutakuchanganya. Hivyo basi tumeazimia kuja na changamoto zifuatazo kwako. Namba moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ukosefu wa photocopy mashine kubwa yenye uwezo wa kuhudumia shule vizuri, kwani photocopy mashine iliyopo ni ndogo, inashindwa kuhimili shughuli za shule. Photocopy nzuri inayofaa ni yenye thamani ya T-shillings milioni 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu wetu wana changamoto ya ukosefu wa meza 12 2 in 1 za ofisi. Meza moja kwa sasa ni T-shillings 300,000. Tukizidisha mara 12 ni T-shillings milioni 3,600,000. Jambo lingine, ukosefu wa maji salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wetu wanafuata maji mtoni, hali ambayo sio rafiki sana kwa afya zao. Hivyo tunaleta ombi hili la kupata tenki angalau moja la lita 5,000 lenye gharama ya T-shillings milioni 1,200,000. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kutatua changamoto hizo za msingi tulizo.
Wazazi na walezi, walimu wapendwa, wahitimu wenzetu, wageni waalikwa, wanafunzi, mabibi na mabwana, Bwana ni mwema. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Awali ya yote, tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai hadi kufika siku ya leo. Kwa heshima kubwa, sisi wanafunzi wa shule ya sekondari Iganana tunayo furaha na taadhima kubwa kusoma risala hii mbele yako, ikiwa ni sehemu ya mahafali ya tatu ya shule hii tangu kuanzishwa kwake mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia risala hii sisi wanafunzi wahitimu tunapenda kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kujumuika nasi katika siku hii adhimu ya kihistoria. Uwepo wako ni faraja na motisha kubwa kwetu na ni ishara ya kuthamini juhudi zetu katika safari ya elimu. Karibu sana katika familia ya Iganana Sekondari na ujisikie uko nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu saba ambazo ni shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati. Moja, kwa heshima kubwa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wazazi na walezi wetu wapendwa. Mmetuonyesha upendo wa kweli, mkatupa malezi bora, msaada wa kila hali na kutusimamia kwa uvumilivu katika safari yetu ya kielimu. Tunatambua kuwa mafanikio yetu Haya yasingepatikana bila maombi yenu na kujitolea kwenu bila kuchoka. Tunasema asanteni sana wazazi wetu, Mungu awazidishie baraka.